Sisi Chadema tumeshasema bayana kwamba hatutaruhusu uchaguzi ufanyike kwa sababu ya ubovu wa katiba yetu na ubovu hasa wa sheria ya uchaguzi ambayo kwa kweli ni mbovu sana. Na kila mara tutakapokuwa tunaongea tutakuwa tunaonesha walau eneo gani lina mapungufu makubwa kabisa ya kisheria ambayo yamesababisha sisi tusimame na msimamo wa no reforms no election. Hapa ninazo sheria za uchaguzi. Sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2024 ambayo ndio itatumika mwaka huu. Sheria hizi ukizisoma ni sheria za ovyo sana, haijawahi kutokea. Kwa mfano, niwapitishe tu kwenye sheria ya 53. Inasema pingamizi na uamuzi juu ya uhalali wa fomu ya uteuzi. Inasema hivi, na nitawasomea kwa sababu kuna utapeli mwingi sana unafanyika kwamba tunaweza tukaingia, hizi sheria zimebadilishwa, zinafaa. Inasema hivi, pingamizi linaweza kuwekwa dhidi ya fomu ya uteuzi kutokana na sababu zote au yoyote kati ya sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni taarifa zilizotolewa kuhusu mgombea hazitoshelezi kumtambulisha. Mimi nimejaza fomu ya kugombea Zakaria Obadi. Hii sentensi tu hii, maelezo tu haya yanasema kwamba kama taarifa zangu hazitoshelezi kunitambulisha, basi naweza nisiteuliwe. Hiki kisheria hii kitu imekaa zigizaga sana. Haijasema taarifa yangu ili jitosheleze inatakiwa iweje, taarifa ambayo haijajitosheleza inatakiwa iweje. Kwa mtu anaweza tu akasema taarifa yako haijajitosheleza, anakuengua. Kwa hivyo sisi tulisema katika habari ya uteuzi wa wagombea, tume iongozwe ama sifa za mtu kuteuliwa ziwe zile ambazo zimeandikwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sifa ya kwanza imesema awe Mtanzania. Sifa ya pili awe na miaka 18 na kuendelea. Sifa ya tatu ajue kusoma na kuandika. Zimeandikwa kwenye katiba yetu ya Jamhuri. Sasa unaponiambia kwamba kama fomu taarifa ambazo zimejazwa kwenye fomu ya mgombea hazijitoshelezi, na neno lenyewe kujitosheleza ama kutojitosheleza ni affirmative, halipimiki. Sasa unaweka sheria ambayo haipimiki. Mtu anaweza akasema wewe Mariamu, taarifa zako hazijajitosheleza na kuengua. Kwa hiyo sisi tukasema no reforms no election. Katika sheria hii kuna watu wametajwa ambao wanaweza kumwekea pingamizi mgombea. Sasa naomba niwataje kwa leo, halafu mtafakari. Je, huu ni uchaguzi au ni maelekezo? Wanasema hivi 53, 52, 53 3 inasema hivi, pingamizi linaweza kuwekwa na mgombea mwingine ndani ya jimbo, msajili wa vyama vya siasa ambaye sisi Chadema tuna mgogoro naye big time, chama chetu anakinyanyasa, yaani amekuwa msajili wa chama kimoja tu Chadema, vingine vyote amevikumbatia, anavipetipeti, anavisaidia na anawasaidia hata watu mmoja mmoja kushambulia Chadema. Msajili wa vyama vya siasa ana uwezo wa kutuwekea pingamizi sisi, huyu ambaye ana nia ovu na sisi, au sisi Chadema tuingie kwenye uchaguzi au turuhusu uchaguzi ufanyike? Hatutaruhusu. Huyo ni wa kwanza. Lakini la pili ambao wanaweza kuweka pingamizi ni mwanasheria mkuu wa serikali. Fikirieni, CCM mgombea wao ni Samia. Mwanasheria mkuu wa serikali ameteuliwa na Samia. Hivi ni kichaa gani unaweza ukaniambia kwamba wewe eti mwanasheria mkuu wa serikali anaweza akamwekea pingamizi Samia? Au mwanasheria gani ambaye anaweza kumwekea pingamizi mgombea kutoka CCM, iwe ngazi ya udiwani ama ubunge?
Sasa huyu mwanasheria basically amewekwa kwa ajili ya kuwekea Chadema pingamizi. Hawezi kuiwekea CCM, ni mteule wa rais, ni mtumishi wa rais, anakula kwa sababu ya rais. Na hawa wote ni machawa. Msajili wa vyama vya siasa ni chawa wa Samia, mwanasheria mkuu wa serikali ni chawa wa Samia. Unategemea hata atamwekea wagombea wa CCM atawawekea mapingamizi? Lakini kitendo cha kutuambia eti msajili wa vyama vya siasa awepo kwenye kuweka pingamizi, tunajua ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatamani Chadema ife, inatafuta namna ya kushughulikia Chadema ife, halafu eti huyo akatuwekee pingamizi, na pingamizi lake litakuwa na nguvu kweli kweli. Hawa watu wanafanya kazi pamoja, msimamizi wa uchaguzi kwa maana ya tume ya uchaguzi, msajili wa vyama vya siasa pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Leo ukiishtaki serikali, uishtaki tume, uishtaki labda ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, anayeenda kuwatetea ni mwanasheria mkuu wa serikali. Halafu sisi eti tuingize watu wetu machinjio ya uchaguzi wakachinjwe, eti tunasema tuko kwenye uchaguzi. Chadema tumesema mwaka huu hakuna uchaguzi. Tuna muda wa kutosha, hakuna haraka. Samia aongoza hata miaka 3 ijayo, hatuna shida. Hata mimi kwa ukiniuliza, hata Samia tumpe miaka 5 tusiingie kwenye uchaguzi, lakini afanye miaka 5 sawa. Lakini tuhakikisheni kwamba ndani ya miaka 5 tuwe na katiba mpya sasa, ambayo itatujengea mfumo bora wa utawala wa nchi yetu, ambapo itahakikisha kwamba rasilimali za nchi yetu, madini, dhahabu, almasi, nikeli na madini yote, rasilimali zote, ardhi, mbuga za wanyama, mito, bahari, maziwa, yanawanufaisha Watanzania.